Hola.
Pia kwenye mchezo wetu wa kesho wa kufuzu kucheza kombe la dunia dhidi ya Benin, mchezo utachezwa saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Na maeneo yote ya kiutawala yamekaa vizuri na tumepokea taarifa ya kuruhusiwa mashabiki 10,000 kuweza kuhudhuria katika mchezo huo wa hapo kesho. Kwa hivyo moja kwa moja mchana huu tumeweza kulifanyia kazi hilo na tumeweka viingilio rafiki kabisa kuhakikisha kwamba Watanzania wanajitokeza kwa wingi kwenda kuipa support timu yao hapo kesho, kuhakikisha kwamba tunakwenda pamoja katika safari hiyo ya kufuzu kombe la dunia, ambako viingilio vilivyowekwa shilingi 5,000 ni kwa upande wa VIP B na C na shilingi 3,000 kwa upande wa mzunguko. Kwa hivyo utaona ni kiingilio ambacho kila mmoja kiukweli anaweza akakimudu. Tuweke uzalendo mbele, tuhakikishe kwamba tunajitokeza kwa wingi uwanjani kesho. Mechi kadhaa zimepita, timu yetu imecheza pasipokuwa na mashabiki uwanjani na hata wachezaji wamekuwa wakizungumzia hilo. Sasa tumepewa nafasi ya mashabiki 10,000 kuweza kuingia uwanjani. Kwa hiyo ni nafasi yetu sasa pia mchezaji wa 12 mshabiki kuweza kujitokeza kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipa support timu yetu ya taifa hapo kesho. Kama tunavyofahamu kwamba itacheza michezo mfululizo ndani ya siku tatu, kwa maana ya tarehe 10 tutakuwa na mchezo wa marudiano pale Benin. Kwa hiyo utaona kwamba ni namna gani ambavyo mchezo wetu wa nyumbani unahitaji mashabiki kuwa nyuma ya kikosi hiki, tuweze kupambana vizuri kuhakikisha pointi muhimu kabisa tuweze kuzipata, tuendelee kuongoza kundi kama tulivyo sasa, lakini pia waende ugenini kwenda kupigana kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri katika hatua hizo na kuweza kusogea kwenye hatua inayofuata ya kufuzu kucheza kombe la dunia. Karibu kesho tunaelekea kwenye mchezo wa kufuzu kombe la dunia dhidi ya Benin tukiwa tuko nyumbani. Kwa upande wa wachezaji tayari ukoje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Pia nimshukuru Mungu kwa kempu yetu imeendelea vizuri. Tulikuwa na maandalizi mazuri kuanzia kambini kwetu. Pia kuelekea mchezo wa kesho, kama wachezaji tupo tayari kwa ajili ya mchezo. Tupo tayari kuweza kwenda kuipambania nchi yetu. Tunajua jukumu lilokuwa mbele yetu ni kubwa, lakini tuna imani kwa dua za Tanzania na juhudi ya Tanzania tutakuwepo kesho, tunawakilisha Tanzania wenzetu waliokuwa wengi zaidi. Tunaamini mchezo utatuendea vizuri. Kikubwa tunachojivunia, tunacheza katika ardhi ya nyumbani na mara nyingi tukicheza nyumbani tunapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunaamini tutaenda kuendeleza kitu hicho na Mungu atatusaidia, tutaweza kupata ushindi. Kikubwa tunaomba Tanzania watopata nafasi hii ya kesho kuja uwanjani kuweza kutusapoti, waje waweze kuisapoti timu ya taifa, wachezaji wao, Tanzania wenzao, kwa imani kwa sisi tutaenda kuwakilisha Watanzania wote vizuri na nchi yetu vizuri, na tunaamini tutapata matokeo mazuri na tutakuwepo tunaongoza katika ile group ili tuweze kufanya vizuri kwa michezo inayokuja. Kwa hiyo tunaomba Tanzania watuombee na tunaamini tutawakilisha Tanzania vizuri kwa wachezaji tutawakilisha.
It's nice to see all of you. It's great to see the high numbers. It shows that there is an interest in the Taifa Stars. And as I mentioned on the former press meeting, the only team who can unite the whole nation is the national team. We are now coming to the second part of our World Cup qualification round. For the first part, as you know, we played away, we played home, and to everybody's surprise and happiness, we managed to be top of the table. Now we are going into the second round, back to back versus Benin. And the players and me, we have a dream. We have a dream to be on top of the table when we have finished the match against Benin. That's our dream. That's what we want to achieve. So we know it can happen because we have a strong belief in each other, in the team, and also the confidence after getting point in the first two games are growing, and we are playing at home. We will definitely miss our fans at home because it could have been wonderful to have a full house at the National Stadium to support. So very clear, we We want to be on top of the table after we have played the first. We started the camp for a few days ago, so we have 2 days of preparation, and we are going to have the final session today. Of course, when we now play Benin, we also have a close, we know the strengths of Benin, and we know they are a strong team. 90% of the players from Benin are playing abroad, mainly in France, where they play League One or League Two. And we have seen for the first two games that they are a very strong team. They had the same start line in the first game and the second game. So I think more or less they will come with the more or less the same team again. And we know they have some players that are good in the strike force. They have good wing play. They also have a solid midfield. So we have respect for our opponent. That's always important in football, that you have respect for your opponent. At the same time, and that's for me the most important part, we believe in ourselves. We believe we have the quality in the team. The players, they believe in themselves. That's a part of the mentally part, to believe in yourself. Even last game, we had a good start of the game. We leading 2-0, and suddenly it was 2-2. Maybe some team would have lost. Oh, but you saw Taifa Stars, they fight back. The players, they fight back. And instead of, then we stopped the 2-2, and then we moved on, and end of the day, we were winning the game. That is the same attitude we will go into the game tomorrow against Benin. We want to go in and show them this is our home ground. And we want, as we always say on the team, tell them who we are and where we come from. That's the signal we want to send. This is our home ground. That's our home stadium. We want to be untouchable at Mkapa Stadium. So we are looking forward to the match tomorrow. We enjoy the journey we are on, and we enjoy these tough games. And again, our dream is to be top of the table after the match against Benin. Thank you very much.
Naam, kama ulivyoweza kusikiliza hapo katika video ambazo nimekuwekea mwanzo, ni kocha mkuu wa timu ya taifa Kim Poulsen akizungumza maandalizi ya mechi dhidi ya Benini ambayo itachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa kesho majira saa 10. Lakini pia umemsikiliza pia afisa habari wa TFF, huyu ni Clifford Mario Ndimbo ambaye ameelezea naye namna ambavyo mikakati na maandalizi yote yalipoweza kufikia katika mechi hiyo, ambapo kesho kutakuwa na mchezo mkubwa wa kufuzu kombe la dunia pale nchini Katari mwakani 2022. Watacheza mchezo kati ya Taifa Stars pamoja na nchi ya Benini. Kwa hivyo kama unaweza kumsikia pia captain wa timu ya taifa, umemsikia hapo akizungumzia John Bocco, lakini pia umemwona kocha mkuu naye akizungumzia habari hiyo kuhusiana na mchezo huo ambao utachezwa majira ya saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa majira saa 10 jioni, akizungumzia maandalizi yameshakuwa tayari, na pia umeona wachezaji wakifanya mazoezi. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda sawa kama kilivyoweza kupangwa. Lakini kitu kingine ni kwamba pia zimetangazwa viingilio vya mchezo huo ambapo itakuwa shilingi 5,000 kwa shilingi 3,000. Kwa hiyo ni kusubiria tu wewe mtazamaji, mashabiki kindakindaki wa timu ya taifa kwenda kushuhudia mtanange huu ambao utakuwa majira ya saa 10 jioni katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kesho. Hii mechi si ya kukosa na ni mechi ina umuhimu sana kwa Taifa Stars, kwani Taifa Stars anaongoza kundi ambapo yeye ana pointi 5, ambapo ana pointi 4 kumlazi, ambapo yeye mechi ya kwanza alicheza na Congo aliweza kutoka draw ya goli 1-1, lakini baadaye akaja akacheza na Madagascar nyumbani akaweza kushinda goli 1. Kwa hivyo tayari ana pointi zake 4 mkononi. Kwa hiyo sasa ni mchezo huu, kwa maana kwamba kama atashinda atakuwa na pointi zake, atakuwa na pointi 7. Kwa hiyo ni kusubiria tu kuweza kuona sasa kuweza kuona wengine wanatoka vipi ili yeye aweze kuongoza kundi na baadaye kuelekea katika hatua inayofuata. Kwa sasa ni kumwombea Taifa Stars aweze kufanya vizuri kushinda mechi yake ya kesho ambayo itachezwa katika dimba la Mkapa majira saa 10 jioni. Kwa hivyo umemsikia kocha akisema mambo ya technical, na pia umemsikia kocha, umemsikia pia Mario Ndimbo ambaye ni afisa habari, na pia umemsikiliza John Bocco ambaye anawakilisha wachezaji wenzie. Na pamoja na hayo pia kutakuwa na bonus kwamba Shabiki yoyote ambaye atahudhuria uwanjani na kuweza kutabiri matokeo ya mechi hiyo ataweza kupata jezi ambayo imesainiwa na Mbwana Ali Samatta ambaye ni mchezaji kutoka hapa kwetu na pia anachezea ligi ya kule nchini Ubelgiji, ambapo mwanzo alisha kuchezea Belgiji katika klabu ya Genk na baadaye akaenda katika klabu ya Aston Villa na baadaye kwenda pale nchini Uturuki kucheza timu moja na Mesut Ozil ambaye mchezaji wa zamani wa Real Madrid na pia mchezaji wa timu ya taifa ya Ujerumani na pia timu ya Arsenal. Kwa hivyo hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa sasa, hakuna cha ziada. Bye bye. Tukiombea Taifa Stars kuweza kushinda mchezo wake ili iweze kusonga katika hatua zinazofuata kufuzu kombe la dunia 2022 pale nchini Katari. Bye bye.